Aongelee huyu daktari, nimesuffer kwa huyu mtu, nimepitia mengi sana hadi sasa ikafika situation my parents wakaamua sasa kunipeleka huko USA Juu ya huyu alikuwa ananipiga, nina struggle hata chakula, hata kufanya nini, afanye chochote, kazi yake tu ni wanawake.
Juu ya huyu. Sana kwa hiyo. Pole sana.
Yaani inauma aje hiyo kitu? How is it hurting? Yaani imagine alitrust huyu.
Mwanaume unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Unaona vile ni stop, umeona?
Wewe usio na wasiwasi. Kwako mimi nitakwambia tutafika. We hata kama ameenda, wacha yeye aende. Sababu picha yako ninaona mami ulimtumia picha.
Nilimtumia.
Lakini sasa yeye naye ninaona alikutumia picha zake za uchi.
Alituma.
Ati ametuma picha za uchi. Hiyo ni kitu hakika kama ni uongo?
Alituma.
Alituma.
He also sent them to me.
Hata yeye alikutumia.
Yeah.
Alikutumia hizo picha.
Yeah.
Pole sana kwa hiyo. Na unajua kitu ambacho nakwambia mami, wacha leo nikufafanulie.
Natumaini. Yeah.
Dada yako ndiye ameishi na huyu mwanaume.
Wa? Hey, dada yangu.
Yeye ndiye anaishi na yeye. Dada yako ndiye anaishi na yeye. Ndiye ameolewa na huyu mwanaume. Kitu ingine wacha nikufafanulie. Huyu dada yako hata tukitoka sasa hivi tuende kwa nyumba, tutampata na mwanaume mwingine ndani ya nyumba.
Kabisa.
Na huyu dada yako amefanya mambo ya ushirikina na uchawi katika huyu hao wanaume wawili na amewafunga.
Oh my goodness. Kwa nyumba. Hai.
Lakini wewe usiwe na wasiwasi. Ondoa wasiwasi.
Bi Kenya. Ako abi daktari nyo nilikuagiza saa zile ukuje naye.
Aha, daktari nilikuwa bado ameshikana mahali na alikuwa ameniambia nikifika niweze kumpigia simu. Na ni kweli nimeona vile mambo imetokea na pia mimi sijafurahia vile mambo imeenda.
Sasa umeona? Umeona? Hata kama ni kunifanyia madharau sio hivyo.
Eh? Yaani wanaume wawili wanakukujia kwa airport na mwanaume mmoja mwenye unasema ni your love, he is dating with your daughter.
Sio hivyo. Wananifamia ukweli. Kabisa.
Nataka nimpigie daktari.
Mpigie kweli daktari.
Acha nimpigie daktari ndio tujue mahali daktari yupo,
Kabisa mpigie.
kwa sababu sahii najua atakuwa amewasili hapo hapa kwa airport.
Anisaidie.
Acha nimpigie nijue kama amefika.
Wacha
Kama amefika, tuende mahali atakuwa amefika, si ndio?
Kabisa.
Sawa.
Sitaki tena. Hii maneno na hao watu hapana. Wacha tu daktari akuja anisaidie. Yeye ndiye nimeonanga anasaidiaga watu.
Sawa, acha nimpigie. Wah.
Hata huyo mwenye anakuja kunipiga hapa kofi hii anataka msichana wangu, nimeshindwa ni nini naye.
The mobile you're calling is not responding. Airtel.
Kidogo tu.
Ni kama ako mteja.
Acha nitafute namba yake ingine. Acha nitafute namba yake ingine. Daktari akaweza kutuambia ni nini kinaendelea, kwa sababu hata mimi nimechanganyikiwa, sielewi.
Ah, sielewi. Hivi ndio Kenya mnakwanga, kumbe hakuna mapenzi.
Sielewi hata kidogo. Sielewi hata kidogo.
Ya kwanza ananitesa, ndio hii ya pili tena ananitesa.
Nguvu za kufanikiwa kwa binadamu hutengenezwa wakati wa changamoto. Nguvu haiji.
Acha tusikie daktari.
Hello.
Hello daktari.
Yes.
Yeah, so sijui kama unakumbuka ule nilikuwa nimekwambia namkujia airport anaitwa Madam Sharon.
Aha.
Yeah, ameweza kuwasili airport na nimempokea na daktari, zile vitu zimetokea hapa hata mimi sielewi.
Aha.
Kwa sababu kumekuja wanaume wawili ambao wamekuja kumpokea na ni kweli Sharon alikuwa amekuja na binti yake anajulikana kama Rian.
Aha. Oh yeah.
Na
Na kitu ambacho nitakukata mwanzo, nishaona kila kitu vile inavyoenda, sababu ninaona watu walikuwa ni kama wanatumia mwanaume mmoja, mama na mtoto. Sasa kitu ambacho mimi nitakuelekeza, niko njiani, wacha nije tuweze kukutana, alafu ninatumai mtakuja huku, mtakaribia huku chini kidogo ndio tuweze kukutana, sababu hapo mahali ninawaona mlipo, hii natamani mkuje hapa chini, kwa sababu hapo ninataka mahali ambapo tutazungumza vizuri.
Sawa daktari.
Ah, nipo njiani.
Ah, wacha tukaribia karibia hapo.
Ah, hamna shida.
Haya, so tuweze kukaribia pale. Umesikia daktari? So na umesikia daktari kuwa anajua kwamba mlikuwa mnashare mwanamume mmoja, wewe na mtoto wako, eh?
Yeah, ndio hata mi nimeshtuka, nimeshangaa, hata sina hata nguvu ya kusimama tena.
Finya tu hivi.
Sina nguvu ya kusimama tena. Vitu nyao watu wamenifanyia, sijui kweli,
Ni mambo ngumu kweli, ni mambo ngumu sana.
sijui, sijui kweli, sijui.
So
Hata usinifuate, songa huko, usinikaribie.
na msichana na, Na msianze kupigana, na msianze kupigana tena tafadhali.
Eh?
Msianze kupigana tena. Kama ni kupigana mtaenda kupigania huko kwa nyumba, si hapa.
Ambia basi acha kunisongea songea pikia nyumba.
Atembee.
Ananisongea songea.
Atembee akiwa huko mbali. So Ni madharau mingi sana ambayo amefanya.
Amenifanyia madhara.
Na msichana wako hajai kuambia kwamba ako kwa mapenzi ama hajai kuambia amepata mtu kutoka Kenya mkiwa huko majuu?
Hajawahi, nilikuwa nadhani hata msichana, unajua msichana wangu nimekuwa very strict naye. Na nikamwambia soma mama, na unajua huko USA tena hakuna maneno na kushika kiboko umchape mtoto.
Kwa hivyo huko amchapangi watoto, hawachapwi?
Huko hawachapi watoto.
Kwa nini?
Sheria ya huko hairuhusu mtoto achapwe.
Haya. Hata mtoto akikosa kiasi gani afai kuchapwa?
Hafai kuchapwa.
Unafaa tu unamwacha.
Unamwacha tu.
Unamwachia tu.
Unamwachia tu, ukimpiga hiyo ni vitu zingine.
Oh.
Huwezi kumpiga.
Hiyo ni mbaya, ni mbaya sana. So Rian, when was your first time to meet with Dan online?
We talked last week and I told him that we'll be coming to Kenya
But you
I never told him the exact date.
The exact date.
Yeah.
But you had told him that you will be coming to Kenya.
Yeah, and I was very eager to meet him. Yeah.
Well, and so for how long have you been dating online with Dan?
For like 4 months.
4 months.
Yeah.
Right now.
Yeah.
Na wewe Sharon ulijuana na Dan?
Huyu ni 5 years tukiwa na relationship through online.
So mmekuwa tu online.
Tumekuwa Online.
chatting.
Yeah. Tumekuwa support each other. Ananiambia hivi, hata unaona vile ameng'ara. Ni pesa yangu.
Ni pesa yako.
Kila kitu ni pesa yangu. Mara ananiambia mama yake ni mgonjwa. Namfanyia hiyo favor, namfanyia. Alafu anakuja kunilipa hivi.
Usijali, nataka tuende tupate daktari pale ili naye daktari akaweza kutuambia ule ukweli uliopo. Unajua sisi hatujui. Kwanza mimi sijui, mimi niko nje kabisa. Naona tu zile vitu zinafanyika, nasema woi,
Inashtua.
Nasema woi, kumbe mambo inaendanga hivi eh? Kwa hivyo Rian, you and Dan, you are lovers.
Yeah.
Have you ever told your mama?
No.
Why?
Because my mama is very strict. I fear that she will beat me up.
But your mama has told me that in US the rule says that you are not supposed to be beaten up by your parents if they did you wrong.
But she quarrels a lot.
She quarrels a lot.
With her notes.
No, so you do hide a lot of things from your mother.
Yeah, because she doesn't understand me at all. Yeah, she will complain that she's having to pay the school fees and complain.
And now you see what you have caused. Eh?
But I'm innocent.
You are not innocent. You are not innocent. Now your mother has known that you are not innocent. You have been cheating. You have been cheating.
But why she dating my love? I'm not happy with that.
Real.
You are not happy.
Yeah.
And your mother, she's not happy too because you are sharing one man. Umesikia vile daktari amesema, you are sharing one man at a time without each one of you knowing that you are sharing a man.
But how is that supposed to be my mistake?
Mama, for real. Mama, nimekwambia mara ngapi uko na mtu ukasema sina, si ndio? Halafu ni maajabu nimekuja kuona hapa Kenya.
Because it was my own secret.
Nimeshangaa mama yuko 16 years.
So your girl, she is 16 years right now.
Yeah. Ako 16. Sasa anaona Sijui kitambo afika sasa age yetu atakuwa wapi?
Na ameshajua mapenzi. Hata naona daktari amefika.
Asante.
Karibu sana daktari.
Habari ya leo?
Salama sana.
Salama sana daktari.
Uko salama.
Acha nikuwekee hii daktari. So daktari, ni huyu ndio Sharon.
And huyu ndo msichana wake anaitwa Rian. Yeah.
Unajua nimeshaona kila kitu vile kinavyoendelea kwa sababu umeweza kunipigia simu na nilikuwa katika njia, ulikuwa umenielekeza kuwa anakuja na nilikuwa nimejiandaa kuwa tukuje tuweze kukutana ili tuweze kujua vile tutatatua hili tatizo, na nilikuwa nishajua kila kitu kwa sababu yeye alinipigia simu akiwa kule mahali alikuweko, akaniambia kuwa kuna shida ambazo zinapitia na kuna mambo ambayo anaona si ya kawaida na kila kitu kitakaa sawa.
Yeah, daktari. Ni kweli.
Na mi kitu ambacho nitaambia msichana wangu kwa sababu nimefika na ninaona amelalamika sana kwa sababu nimechelewa kufika. Kazi ni kazi, ninang'ang'ana na kazi. Ndio, si yeye peke yake anahudumia, ni watu wengi, lakini pole sana kwa hilo.
Amelalamika sana.
Ningeomba samahani kwa hilo. Kitu ambacho nitakwambia, tupo salama na ondoa wasiwasi, kila kitu itakuwa sawa. Yeah. Na vile ninaona, kwani huyu mwanaume wakati mliweza, nimeona mpaka mliweza kuzungumza katika Facebook. Yeah. Na huo wakati ninaona yani kuna vitu vingi amekuwa akikufanyia, yani vitu ambavyo umekuwa wewe, kwa nini ulikuwa unachukua na uko na huyu?
Sasa huyu hata waongele huyu daktari, nimesuffer kwa huyu mtu, nimepitia mengi sana hadi sasa ikafika situation my parents wakaamua sasa kunipeleka huko USA Juu ya huyu alikuwa ananipiga, nina struggle hata chakula, hata kufanya nini, afanye chochote, kazi yake tu ni wanawake, wanawake tu, alafu suddenly amekuja kunipiga bure hapa.
Juu ya huyu. Sana kwa hiyo. Pole sana. Wewe usiwe na wasiwasi, hiyo ndio kitu mimi nitakwambia. Sasa ndio uliamua uchukue kwa sababu ulikuwa unabadilisha yani mwanaume ambaye wa maisha wako.
Huyu sasa alinivalue, alinipanguzia machozi yangu.
Alafu tena unakuja unapata tena anaenda na msichana wako.
Pole sana.
Eh, nakuja kwenda na msichana wangu.
Eh? Yani inauma aje hiyo kitu? How is it hurting? Yani imagine alitrust huyu.
Mwanaume unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Unaona vile ni stop. Umeona?
Wewe usio na wasiwasi. Kwako mimi nitakwambia tutafika. We hata kama ameenda, wacha yeye aende. Sisi tutafika.
Yani hajawahi kubali hiyo hata ile wakati ulikuwa kabla hujaondoka kwenda US.
Hakuwahi nifali huyo mtu. Hakuwahi nifali, akakuwa ananifali singeenda hata.
Daktari, imagine amekuwa akimtext, akimpigia all that time. Hajakuwa akireply, but surprisingly huyu mwanaume amekuja kumpata ati anamngoja airport.
Hii ni maajabu. Na sasa alikuwa anamngoja kufanya nini?
Jora nashangaa.
Na sasa mami, wewe sasa huyu mwanaume wakati umegundua anaweza unataka kuendelea naye kimahusiano?
Ah, ah, mimi na yeye wanaume wamenichosha. Wacha tu nikae na msichana wangu. Wanaume waende maisha yao. Mimi nataka tu waniregeshie vitu zangu, ule aniregeshie, huyu aniregeshie maisha yao, si aweze tena.
Pole sana kwa hiyo. Kila kitu kitakuwa sawa sababu mimi nipo hapa na ondoa wasiwasi. Mimi nipo na ninafanya kazi kulingana vile nafanya kazi na nimefanya kazi yangu kwa miaka mingi na nimefanya kwa uaminifu zaidi kwa sababu kila kitu kitakuwa sawa. Wewe ondoa wasiwasi kwa sababu ile kitu ambacho unakipitia sasa hivi kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa? Na wewe ondoa wasiwasi. Na msichana, ulipatana aje na huyu kwa soko?
I met him online.
Ulikuwa umepatana online?
Yeah.
So wakati ulipatana naye online alikuambia, yani mlikuwa mnaongea vipi?
We were chatting, we were even video calling, and I told him we'll be coming to Kenya, and he told me that he's so eager to meet me. I was so eager because for real he's my first love. Yeah.
Ya, unajua ameniambia alikuwa amemwambia atakuja Kenya, lakini hakuwa amemwambia atakuja lini. So huyu alikuwa anajua tu.
Nimeona wakati wamekutana huyu umeshtuka. Sababu alishangaa, alikuwa anakujia huyu na akapata tena huyu yako na wanajuana. Kwa sababu picha yako ninaona mami ulimtumia picha.
Nilimtumia.
Lakini sasa yeye naye ninaona alikutumia picha zake za uchi.
Alituma.
Ati ametuma picha za uchi. Hiyo ni kitu hakika kama ni uongo?
Alituma.
Alituma.
He also sent them to me.
Hata yeye alikutumia.
Yeah.
Alikutumia hizo picha.
Yeah.
Pole sana kwa hiyo. Mami, ondoa wasiwasi. Wewe si unaona ameenda. Na sisi hatuna shughuli na yeye. Wewe atatukuta kwake.
Kabisa.
Hiyo mali anaishi tunafika. Na unajua kitu ambacho nakwambia mami, wacha leo nikufafanulie. Dada yako ndiye anaishi na huyu mwanaume.
Wa? Hey, Dada yangu.
Yeye ndiye anaishi na yeye. Dada yako ndiye anaishi na yeye.
Ndiye ameolewa na huyu mwanaume. Kitu kingine wacha nikufafanulie. Huyu dada yako hata tukitoka sasa hivi tuende kwa nyumba, tutampata na mwanaume mwingine ndani ya nyumba.
Kabisa.
Na huyu dada yako amefanya mambo ya ushirikina na uchawi katika huyu hao wanaume wawili Na amewafunga.
Oh my goodness. Kwa nyumba. Hai.
Lakini usiwe na wasiwasi. Ondoa wasiwasi.
Hii ni maisha gani?
Acha nikaangalie vitu vya maana.
Usikuwe na wasiwasi.
Asante.
Kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu hey, dada yako, kumbe dada yako unamwaminia sana.
Sana. Kwanza huyo dadangu aliniambia hana nyumba, nikamwambia enda kwangu, ishi tu kwangu. Sababu hapo ilikuwa karibu na shule, nikamwambia enda stay tu hapo.
Na yeye na huyo dada yako na wewe ni nani mkubwa?
Mi ndio mkubwa, alafu ananifuata.
Oh, anakufuata yeye.
Ondoa wasiwasi. Wewe ondoa wasiwasi. Kitu ambacho mimi nitakwambia, kitu ambacho kinaendelea, wewe usiwe na wasiwasi. Ameweka wachawi, amefanya mambo ya uchawi, na hiyo uchawi wakati nitafanya, nitamhakikisha nimemtoa mpaka ile ambayo ako nayo, na hao wanaume wote nitawatoa, kwa sababu amewekea kitu, aliwanywesha kwenye vinywaji.
Nakuaminia.
Na ni kitu ambacho mimi nakwambia, na nafikiri umeona vile ninafanya kazi.
Nimeona.
Kumbe ndio maana huyu mwanaume ako hivi.
Nimefuatilia all through, nimefuatilia daktari anafanya vizuri, nakuaminia daktari, sina shaka.
Ondoa wasiwasi, wewe utapata kila kitu, kwa sababu na kitu ambacho begi lingine mlikuwa nalo mmeliacha wapi?
Begi hata sidu, lakini ni
Na hiyo ingine nimeona mlikuwa na ingine, ni kama mmeacha kule.
Na kwa sababu vita ilikuwa mingi.
Vita.
Hata ni kama waliacha huko wakati.
Kenya, pole Kenya kwa mambo yenye ilitokea. Sikuwa na tarajia itatoka hivyo.
Daktari wamepigana huko.
Nimeona kila kitu. Unajua Bi Kenya, kitu moja acha nikwambie. Wewe unapotembea ukikanyaga hatua zako, mimi nakufuatilianga. Huyo kijana wangu yuko wapi? Afya yake inaendelea vipi?
Inaendelea aje?
Na ako vipi? So kitu ambacho mimi nitakwambia, ondoa wasiwasi.
Sina shaka.
Nitakutengenezea kila kitu. Wewe umeona vile nimefanya kazi na vile watu wanapata vitu zao, na wewe pia najua utapata. Na utapata kuanzia moja hadi chote kilichopotea.
Nitakushukuru kabisa.
Hata shilingi moja.
Kabisa.
Sasa mwanaume, wewe wakati unafuatilia mwanaume, huyu mwanamke umemfuatilia, umechukua msichana wake, wewe kwako unataka aje?
You know, first, I was so flabbergasted. I didn't know this girl I was dating was daughter to the other woman I was dating. So ndio maana uliona hadi huko sikuweza kujiexplain vizuri. I was so confused. But I've reached a decision. You know, some other times you have to make hard decisions. Let me tell you, I haven't tell you, Daktari, but I know you know. This woman has been sending me money. She has been promising a lot of things to me. She promised she will take me to Miami, Florida. She'll take me to Maldives. And I've sent her my nudes.
Kwa hivyo umekuwa ukimtumia nudes?
I've sent her my nudes.
Ukiwa uchi.
And I haven't told you that you have dated for 5 years.
Sasa wewe unataka hiyo vitu, pesa zake ama vitu zake uko nazo ulipe na hiyo uchi yako ulituma.
So me, I was comfortable with her. So I could wish to stay with her. I want to marry her, to start a family with her.
Na kama yeye hakutaki sababu amepata unaenda na msichana wake.
Siwezi kubali kumwachilia kwa sababu ameona uchi wangu.
Nimechoka.
Ameona picha zangu. All my nudes I've been sending to her.
Hiyo haiwezi kunilipa.
So as you see now I'm dressed. She know me when I'm not dressed. She can undress me with her own eyes.
Even Ryan, you saw he is nakedness.
Yeah.
Na sasa wewe utakuwaje baba yake tena?
But sidhani tutaweza kuongelea Ryan. Kwa sababu Ryan, we did it with Ryan only for only few months.
Ni kama ameona uchi. Na unajua mkiwa kwa nyumba hata mama akitoka hizi kuacha naye.
Kabisa. Hao watakulana wenyewe.
Pole sana mami.
Hawa maneno yenye watafanya kwa hiyo nyumba. Kama huyu mtu hana hata heshima na mimi, kwa hiyo yote yenye ninamfanyia. Sasa atakuwa na heshima kweli na msichana wangu?
Hapo heshima itakuwa.
Sasa unajua kitu ambacho nitakwambia, kwa sababu huyu ulikuwa unaamini uko na huyu, si ndio?
Hapo heshima itakuwa.
Na ukaamini kabisa huyu ndiye umependa. Kwa nini ulikuwa unaambiwa tena kutafuta mwanamke mwingine? Juu sasa kama ungetafuta mwanamke mwingine ungepata msichana wake, lakini ukaamua tena kutafuta online mwanamke mwingine ukapata msichana wake. Sasa unaona kwa nini sasa?
Unajua huyu nilikuwa namtafuta tu. You know this girl is very beautiful. But I love this one because of ako na pesa na nataka pesa.
Unasikia? Wewe unapendwa juu ya pesa.
Si juu ya pesa, but niko na mapenzi kiasi.
Sababu ya pesa.
Si unasikia vile anasema anakupenda sababu ya
But I want to settle with you now.
I can settle with you now.
Maisha, daktari. Nakuomba tu kwa roho nyenyekevu sana, mimi na huyu mtu wacha itoke, wacha ishe.
Lakini wacha tung'ang'ane akurudishie vitu zako kama unataka.
Vitu zako?
Si unataka vitu zako?
Vitu zako siwezi.
Kitu ambacho mimi nitakwambia. Mimi wacha tuweze kuenda tufuatilie hii story mpaka nyumbani. Tuende sasa nyumbani. Sitaki kupoteza wakati.
Kabisa.
Tutaanza safari.
Imagine namtumanianga $1,000 per day, alafu anakuja kunitenda hivi.
Yeah, tukaweza kuenda.
Wewe usio na wasiwasi, hiyo pesa ulikuwa unamtumania yote itarudi.
I hope.
Kila kitu itakuwa.
Namtumania.
Yeah.
Unajua siwezi mwacha.
Wewe ondoa wasiwasi. Wewe hutaki wewe sasa si
Siwezi mwacha. Siwezi. I've been having soft.
Nangu.
Siwezi mwacha.
Mimi nataka huyu si anakataa.
Huyu anakataa.
Tutafuatana na yeye. Yeye si hatuna shida, bora tupe nini?
Hatuna shida, bora tu arudishe kila Na apeane
Kila kitu. Mimi kitu nitakwambia, sisi tuondoke.
Na
Na wewe ongelesha watu wako, waambie wafuatilie story mpaka mahali ilipo.
Yes, daktari.
Kila kitu kinafikiria kitakuwa sawa.
Okay.
Yeah.
And who are you now that you are accompanying us to our home?
Yeah?
Who are you?
Hiyo utauliza mamako. Hiyo usio na wasiwasi. Utauliza mamako atakuelezea baadaye.
Yeah.
Yeah.
Wow. So guys, let's wait. Let's keep on waiting and let's see. Kwa sababu unaona mahali popote daktari akitokea kila kitu kinaendanga sawa. Mahali popote nikiwa daktari everything goes smoothly, na umeona vile ambavyo wameweza kukosa sarakasi mingi sana hapa airport, wameweza kuleta vurugu mingi sana hapa airport. Unaona kweli haileti shangwe na si furaha kweli. So nataka tuongozane, tuandamane moja kwa moja tunapoenda pale kwa nyumba, ili tukaweze kuona vile mambo iko, kwa sababu yale mambo daktari amesema yanaendelea pale kwa nyumba na zile vitu ambazo zimefanyika zimetendeka pale kwa nyumba ni vitu zingine hatari sana na ni vitu zingine mbaya sana. So guys, tupatane na tufuatane aste aste, pole pole, usikuwe na haraka mpaka tufike pale nyumbani. Na usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na usisahau kulike my video, na usisahau pia kusubscribe to be one of my member. My membership is there and the packs ziko pale zinakungoja, ziko packed, fully packed. Kuna packs kadhaa pale za membership. So guys, alafu kuna zile nimewambia niko na a lot with you guys. I have a lot for you. So make sure you attain one of the membership packs. Kuwa na moja kwa sababu there will be only members videos, only members videos. Make sure you do that, and when you do that, we will really work and we will really go far with you guys. So guys, let's meet in the house tukiona vile mambo yake Sharon na watu wake vile itaenda, kwa sababu mumejionea nyinyi wenyewe, sitaki kuelezea sana. Guys, let's pull up, let's meet up pale kwa nyumba tujue mambo itaendaje.